Mambo vipi mtazamaji wa The Third TV? Mimi naitwa Charles Skills na leo nimekuandalia historia fupi ya mwanadada Nandy. So, kama unahitaji kufahamu zaidi kumhusu Nandy, basi tazama video hii mpaka mwisho. Lakini kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kwa sababu sisi jukumu letu huwa ni kuhakikisha kwamba haupitwi na habari zote za burudani pamoja na mastori yote kuwahusu wasanii. Yes, moja kwa moja tuianze historia yetu. Nandy alizaliwa Novemba 9 mwaka 1992. Mama yake ni Mary Charles, fundi kushona kwa wakati huo, yaani fundi cherehani, na baba yake ni Charles Mfinanga ambaye ni fundi makenika. Yes, jina la Nandy ni kifupi cha jina lake halisi, yani Nandera. Alianza kutumbuiza akiwa mdogo kabisa. Alikuwa na umri wa miaka 5 wakati huo, na alikuwa ni mwanachama hai wa kwaya ya mafunzo ya Jumapili ya kanisa la KKKT huko Moshi. Alimaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Mawenzi. Baadaye akajiunga Lomwe High School ambako huko alikuwa mwanakwaya mkuu katika shule hiyo. Baada ya kumaliza elimu ya juu alijiunga na chuo kikuu cha biashara CBE Dar es Salaam, Tanzania. Kuhusu status yake ya mahusiano, msanii William Nicolaus Lyimo Billnass na Faustine Mfinanga Nandy ni rasmi sasa wamekuwa mume na mke, yaani wamefunga ndoa hivi karibuni siku ya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2022. Hivyo Billnass na Nandy ni mume na mke hivi sasa. Kazi ya muziki ilianza kujulikana baada ya rafiki yake kumtambulisha kwa Ruge Mutahaba, afisa mtendaji mkuu wa Tanzania House of Talent THT, ambaye kwa sasa tunafahamu ni marehemu. Hapa ndipo Nandy alipokutana na Emma the Boy ambaye ndiye aliyekuja kumtayarishia kibao chake maarufu sana cha Nagusagusa, wimbo uliokuja kutamba mno wiki tu tangu kutolewa kwake. Mwanzoni mwa mwaka 2016, Nandy alishiriki kwenye mashindano ya kuimba yaliyoandaliwa na Tecno. Shindano hilo lilishirikisha washiriki wengine kutoka nchi kibao za Afrika, na kipindi cha fainali kilichofanyika huko Lagos, Nandy aliibuka kama mshindi wa pili. Shindano hili lilimkuza sana kimuziki mwanadada Nandy, hasa katika suala zima la utumbuizaji, kwani alipata nafasi maarifa ya muhimu kutoka kwa magwiji wa muziki kama vile akina Emma ya Baga, Yemi Alade na Bien wa Sauti Sol. Mwaka 2017 Nandy alitoa kibao chake cha One Day ambacho kilisukuma kazi yake na hatimaye kumpa nafasi kadhaa zilizomfanya kushiriki kwenye Coke Studio Africa mwaka 2017, na mwaka huo huo akaja kuchaguliwa kwenye tuzo za All African Music Awards katika kundi la wanamuziki bora wa kike kutoka Afrika ya Mashariki na kuibuka mshindi, na akatoa kibao kiitwacho Kivuruge, na hivi sasa bado anatamba na wimbo wake aliyofanya kazi na Willy Paul ambao unafahamika kwa jina la Hallelujah. Naam, sasa tutazame Nandy alianzaje kazi ya usanii. Nandy aliingiaje katika muziki? Yes, nilikujuza kwamba Nandy alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 5 tu. Alipotimiza miaka 15 alijiunga na kwaya ya shule, hatua ambayo ilimsaidia kuboresha umahiri wake wa kuimba. Baadaye aliyekuwa mwandani wake Ruge Mutahaba, mtendaji mkuu wa Tanzania House of Talent THT. Yes, sasa tuzitazame baadhi ya nyimbo za msanii Nandy. Ngoma ya kwanza inaitwa Nguvu, lakini pia Nandy ana ngoma nyingine inayoitwa Leo, kuna Number 1, Siku Moja, Acha Lizame, Ninogeshe, Kiza Kinene, Kongoro, Subalkheri, Baikoko, Nigande, Bado na ngoma nyingine kibao. Tunaweza kujiuliza, je, Nandy ana tuzo ngapi?
Nandy ameshinda tuzo kadhaa zikiwemo msanii bora wa kike Afrika Mashariki kwenye tuzo za All African Music mwaka 2017, mgeni bora wa kike kwenye tuzo za AMI Afrika, msanii bora wa kike Afrika Mashariki kwenye tuzo za Afrima mwaka 2022. Lakini maisha ya Nandy nje ya muziki pia, mbali na muziki, yeye ni mpenda mitindo na ndiye mmiliki wa Prints by Nandy Africa. Yeye pia ni balozi wa UNICEF, mwanamitindo wa nguo za harusi za kina dada na mmiliki wa makeup ya by Nandy. Okay, haya ndio maisha ya Nandy nje ya muziki. Hivi sasa kwa siku za hivi karibuni kumeibuka na minong'ono ya hapa na pale kuhusu Nandy na Zuchu. Watu wamekuwa wakimshindanisha Nandy na Zuchu, na hata kuna sauti ilivuja ya Nandy ikimtaka Bwana Mwijaku atumike kumchafua Zuchu, japo Mwijaku akakanusha yeye kutumika na wasanii mbalimbali kuwachafua baadhi ya watu. Sasa tumalize huu tata. Nandy versus Zuchu, nani mkali? Nandy na Zuchu ni wasanii tajika sana katika midomo ya mashabiki mbalimbali kutoka Bongo, na kwa sasa ndio wanaosifika zaidi kutoka kanda ya Afrika Mashariki. Hivi karibuni Nandy na Zuchu wamelinganishwa sana na mashabiki, kila mmoja kutaja msanii wake kama aliye bora zaidi nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hivyo katika nakala hii sasa tutaangazia uwezo wa kina dada hawa wawili katika sanaa na namna ya kuwalinganisha. Tutawalinganisha kwa vipengele. Tuanze na kipengele cha kwanza cha uzoefu. Nandy ni msanii anayesifika kwa kuwa kwenye muziki rasmi kwa miaka mitano, kwa zaidi ya mitano sasa, na Zuchu kwa upande wake yeye ana mwaka mmoja tu katika tasnia ya muziki. Kwa hili mara mingi Zuchu ameonekana kumheshimisha Nandy kama msanii mkubwa ambaye amempita kiumri katika muziki, jambo ambalo liliwafanya mashabiki wengi kumpa hongera. Zuchu anatumaini kufanya kazi na Nandy kwa wakati utakaofaa. Hiyo Zuchu aliithibitisha katika siku zake za mwanzoni kabisa alipojiunga na WCB Wasafi. Kipengele kingine ni tuzo. Nandy ana tuzo zaidi ya Zuchu kwa kuwa alianza muziki miaka kadhaa kabla ya Zuchu. Katika tuzo za Afrima mwaka 2020, Nandy alishinda tuzo ya msanii bora wa kike Afrika Mashariki, huku Zuchu akituzwa kuwa msanii chipukizi wa wakati huo. Tuzo zingine za Nandy ni kama vile msanii bora wa kike Afrika Mashariki mwaka 2017 kama nilivyokujuza, huku Zuchu akiwa hana hiyo tuzo. Lakini pia msanii mpya wa kike ama msanii mpya mgeni wa kike AMI Awards Africa kama nilivyokujuza pia, huku Zuchu akiwa hana tuzo hiyo mwaka wa 2018 na tuzo zingine nyingi. Kigezo kingine ni album. Mpaka kufikia sasa Zuchu hajaachia album, ila ana EP ya I Am Zuchu ambayo ilikuwa EP yake ya kujitokeza kama msanii. Kufikia sasa ana nyimbo 14 na nyingine za ushirikisho. Kwingineko Nandy pia ana album mbili, The African Princess ya 2018, pia Wanibariki EP ya 2021 na ngoma nyinginezo za kushirikishwa. Usajili na utazamaji kwenye mtandao wa YouTube pia ni kigezo kingine ambacho tunaweza tukatumia kuwashindanisha wasanii hawa. Nandy anashabikiwa kama msanii wa pili wa kike Afrika Mashariki mwenye watazamaji zaidi ya milioni 100 na usajili wa mashabiki zaidi ya 700,000. Yani Nandy ana mashabiki zaidi ya 700,000. Zuchu ndani ya mwaka mmoja ameweka rekodi mbalimbali za na nyimbo zake. Kufikia sasa Zuchu ndio msanii wa kwanza wa kike kutoka Afrika Mashariki aliye na watazamaji wengi zaidi, ikiwa ni zaidi ya milioni 148 na ana wasajili zaidi, yani subscribers zaidi ya milioni 1 kwenye channel yake ya YouTube.
Kipengele kingine kinachoweza kutumika kuwajaji wasanii hawa ni wafuasi kupitia Instagram, yani followers. Kwenye mtandao wa Instagram, Nandy ana wafuasi zaidi ya milioni 4.8, ili hali Zuchu akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 2.5. Yes, mtandao wa Instagram ni muhimu kwenye tasnia ya muziki, kwani unasaidia sana wasanii kusambaza kazi zao mpya. Pia ni rahisi kupata biashara kutoka kwa makampuni makubwa makubwa iwapo kuna fursa. Wengi kwenye Instagram hupata michongo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupata ile michongo ya brand ambassador, ama kula dili kadhaa za matangazo. Yes, hao ndio Nandy na Zuchu bwana. Na hiyo ilikuwa ni makala mahususi kabisa ikiangazia historia fupi ya mwanadada Nandy, nyota wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Mimi ni Charles Skills na hii ni The Third TV. Subscribe kama bado hujafanya hivyo. Sisi kazi yetu huwa ni kuhakikisha kwamba tunakujuza habari zote kutoka katika industry ya burudani pamoja na kupiga mastori na wasanii kibao, alkadhalika pia interviews mbalimbali na wasanii wa movies pamoja na muziki kwa ujumla. So subscribe ili usipitwe na vitu vizuri kutoka The Third TV. Naitwa Charles Skills. Ciao ciao.